Salamu alaikum guys, habarini za asubuhi. Mimi namshukuru Mungu niko okay. Leo ni siku nyingine tena. Leo ni siku ambayo nilikuwa nafanya kazi ya kufunga vitu hivi na nataka nimeonyesha kwa sababu bado niko naendelea. Huu ni mkate wa sambusa. Huu mkate wa sambusa huwa ni mrefu, kwa hiyo ninaukata nusu, then ninakuja kufunga vitu hivi hapa. Hiki kitu kinasokotwa kama sigara. Ndani yake unaweka hii jibini ya kiri. Kiri jibini. Ukimaliza unasokota. Kiri moja ya jibini, ngoja nionyeshe. Kiri moja ya jibini unatoa hizo pisi tatu za misokoto ya sigara. Mwanzani unaiona hii kiri ya jibini, unaikata pisi tatu. Zeni unasokota ndani ya hivi vimkate. Na hapa nina ngano yangu ya kugandishia. Na hapa nimesha sokota hii hapa. Nadhani kontena moja imeshajaa, na hii hapa ni kontena ya pili ninaenda kuisokotea kusudi niweze kujaza. Msiache kupita katika chaneli yangu ya Rehema Shabani kwa ajili ya kujionea mapishi na mambo tofauti tofauti katika chaneli yangu, kujifunza na kuelewa jinsi gani tunatayarisha mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia, na haya ndio matayarisho yake. Hivi ni vitu vidogo vidogo vinatakiwa vifungwe mapema, then vinawekwa katika freezer. Siku ya Ramadhani mnakuwa mnatoa kidogo kidogo na kukaanga. Msiache kupita katika chaneli yangu ya Rehema Shabani, kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Niko ninawapenda sana, asanteni sana. Ramadhani jamani nakuja, tujitahidini kufunga Ramadhani, kuswali, Allah aweze kupokea Ramadhani somo zetu ili tuweze kuvuka mwaka mwingine tukiwa wazima na afya tele. Asanteni sana kwa kunitazama katika video hii, ili muweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Niko ninawapenda sana, asanteni sana. Bye. Hii inaitwa mkate wa jibini ya kusokota.